Naomba pita kwanza na kikosi cha Simba ambacho kimesafiri kwa faida ya yule msikilizaji wetu. Tuanzie hapo, mara baada ya hapo tutawasikia Ali Kamwe pamoja na Ahmed Ali, na tunaanza na Ahmed Ali. Tupite kwanza na kikosi. Asante, karibu.
Sawa sawa. Hapo kwenye kikosi wale ambao wamepata nafasi ya kuondoka na kikosi cha Simba kwa upande wa golini wameanza na Musa Kamara, lakini pia Hussein Abel pamoja na Ali Salim ndio ambao goalkeepers wameondoka nao. Kwa upande wa walinzi kwa maana ya defenders Chamou Karaboue, lakini pia Che Malone Fondoh, Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe pamoja na Kevin Kijili. Kwenye eneo la kiungo yani midfielders walioondoka ni Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma, Yusuf Kagoma, Elie Mpanzu, Augustine Okejepha, Kibu Dennis, Debora Fernandes, Ladack Chasambi, Awesu Awesu, Jean Charles Ahoua pamoja na Edwin Balua.
Ndio
Kwa upande wa washambuliaji ni Leonel Ateba pamoja na Valentino Mashaka Mashaka.
kabisa, na tunaanzia hapo Evans Vodius, katika majina hayo kwenye eneo la ushambuliaji kwanza tuanzie hapo, ni Mashaka Mashaka pamoja na Leonel Ateba, lakini Steven Desse Mukwala
Mukwala.
Kwala.
yeye hakusafiri na timu, lakini sisi tunataka tuangalie kwenye engo hii, ni pigo kwa Simba pengine kuto kujumuika na kikosi kuelekea mchezo dhidi ya Bravos. Wewe unatazama kwa namna gani Evans Evodius? Karibu.
Lazima kwanza kuwe kuna sababu za wao kumwacha.
Kabisa.
Huenda ni sababu za kimajeraha na labda vitu vingine ambavyo viko nje ya uwezo wa mchezaji na viko nje ya uwezo wa club. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mazingira hayo, naamini ni sehemu salama pia wao kumweka nje ya kikosi na kwenda na wanajeshi wengine, kwa sababu tunazungumza Mashaka ni moja kati ya wachezaji ambao watu wengi wamekuwa wanaulizia mbona hatumuoni akicheza, na ni moja kati ya watu ambao kama utakumbuka mwanzoni kabisa mwa msimu kila mechi anayopata kuna kitu alikuwa anakionyesha.
Ndio.
Kwa hiyo naamini ni time yake, na unajua wao kidogo mlima wao sio mrefu. Kuna namna inaweza kapata hata dakika 10, 15 za mwisho, wakati ambao tayari timu ina uhakika wa matokeo na ina uhakika wa kuqualify. Kwa hiyo kuna vitu mimi naamini viko nje ya uwezo tu wa club, ndio maana tunaona Desse yuko nje ya kikosi, ila bado Simba inao wachezaji ambao wanaweza kufanya hiyo kazi. Kuna baadhi ya games tumeona Ateba anazima dakika zote 90 na Mukwala hachezi kabisa. Kwa hiyo hata yeye kutokuwepo sio kwamba kuna kitu kikubwa kwenye timu kitapungua, ila pia uwepo wake kuna namna ambavyo mwalimu anaweza akaamua kubadilisha tu aina ya uchezaji na akaamua amtumie Mukwala kwa namna ambavyo Mukwala amekuwa anacheza kila siku.
Yeah.
Ni mchezaji ambaye hakai sehemu moja, anafanya movement kushoto, kulia, anashuka chini, anakuwa na hiyo, anakuwa kama connector na baadhi ya midfielders kutengeneza nafasi ya goli, na ni moja kati ya wachezaji ambao mimi naamini wakiwa wanapata game time ya kutosha, kuna vitu vya ziada vinaweza kutokea kwa upande wake, na pia kukiwa kuna hizo chance ambazo zinatengenezwa za kutosha, kuna namna ambavyo naamini hao strikers wa Simba watakuwa wananufaika kwa hichi kikosi walichoenda nacho. Ni sehemu ndogo sana ya timu yao, yani waliobaki ni sehemu ndogo sana ya timu, na wengi sio wachezaji ambao wamekuwa ni regular starter kwenye timu yao.
Yeah.
Yani ni watu ambao dakika 10, 15, 20 zimekuwa zinawatosha. Kwa hiyo mimi naamini bado Simba wako kwenye njia sahihi na wako kwenye mwelekeo ambao wao wanaamini wanaweza kwenda kupata matokeo.
Unajua wakati Evans unazungumza kuna kitu kwa na kitafakari. Unajua imefika hatua George Magunga, Simba unavyoitazama ukiitazama ni kama hakuna presha yoyote. Mchezaji yoyote akiwa majeruhi awe na changamoto za kifamilia, kikosi cha Simba hivi sasa sioni mtikisiko wa namna wowote ule kwangu mimi, kwa jicho langu, kwenye maeneo yote ambayo ni muhimu. Na kwa sababu gani nabainisha hivi? Ni kutokana na kocha Fadlu kufanya rotation ambayo mpaka hivi sasa inamlipa.
Yeah, cha muhimu ni kutengeneza system nzuri.
Yeah.
Unajua hata kwenye mataasisi ukitengeneza tu mfumo mzuri wa utendaji kazi, kila kitu kinakuwa sawa, sio lazima bosi awepo ofisini.
Kabisa.
Anachokifanya Fadlu ni kwamba amehakikisha kuwafahamisha wachezaji wake wote ni kitu gani ambacho yeye anahitaji, na ameweka vigezo ambavyo vitakufanya wewe ucheze ndani ya timu yake. Kwa hiyo wewe ndiye ambaye unaamua, ukitekeleza yale anayohitaji basi utapata nafasi, na cha muhimu ukiwa na mwendelezo wa kile ambacho anakifanya. Amekuwa anaonyesha hivyo kwamba anatoa reward kwa wachezaji wake. Ukiperform mchezo mmoja, next game unaweza ukaendelea kuwepo uwanjani.
Unajua kwa nini nimeiweka hii hoja mezani? Simba Mfano msimu uliopita na msimu jana pia ilikuwa ikikosekana pengine Chama,
Mambo hayaendi.
Hekaheka zinakuwa nyingi, malalamiko kama yote
pressure juu, heka heka juu. Kagoma anakosekana, Okejepha anaua.
Yeah, unajua
Mzamiru hivi sasa hapati nafasi kabisa ya kucheza,
ya kutosha, lakini bado huoni pengo.
na alikuwa ni mhimili kweli kweli.
Utofauti Mkai ni kwamba Simba hii haijajengwa kwa kumtegemea mchezaji mmoja.
Ndio.
Simba hii inaandaliwa kwa kutegemea zaidi ubongo wa mwalimu kwenye kile ambacho yeye anakihitaji, na ndio maana hata hizo rotation ambazo amekuwa akizifanya, ilifikia kipindi watu walikuwa wakihoji sana, kwa sababu ulikuwa sio utaratibu ama utamaduni wa Simba Sports kwa miaka ya nyuma, lakini Fadlu amewafanya watu wasiishi kwa mazoea, waishi kutokana na mahitaji husika ya msingi katika hicho kipindi maalum ambacho yuko ndani ya Simba.
Ndio. Naam.
Na anapofanya rotation ni kwamba anatengeneza balance nzuri, hataki kufanya kuwa na wafanyakazi hewa ndani ya timu yake. Kila ambaye anakuwepo ndani ya Simba Sports anatakiwa kucheza na kuitumikia club, as long as unatakiwa kucheza huo mchezo na umemshawishi mwalimu kwamba unahitaji kucheza huo mchezo kwenye uwanja wa mazoezi.
Yeah.
Kwa hiyo Simba ya nyuma mnaiongelea ni Simba ambayo ilitengenezwa kwa kumtegemea mchezaji mmoja zaidi, na kwa sababu wachezaji wengine wengi walikuwa hawana uwezo kama Clatous Chota Chama kwenye eneo la ushambuliaji, na ndio maana alikuwa akikosekana, basi tayari kuna shida inaonekana. Angalia hata baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanasajiliwa kwa kipindi kile, wengi ilikuwa ni mbingu na ardhi ukiwaweka kwenye daraja moja na Clatous.
Yeah.
Wamekuja wachezaji wapya, uwezo wao hautofautiani sana, asilimia kubwa wanashabiana kwenye vitu vingi, na bado Simba, yes, Jean Charles Ahoua amekuwa ni mchezaji muhimu zaidi kwenye eneo la ushambuliaji, lakini bado kuna michezo ambayo ameanzia nje na bado Simba amepata matokeo, kwa maana kwamba hana yule talisman, yani mtu ambaye akikosekana tu Simba inayumba.
Ndio. Kabisa.
Amefika Ateba alikuwa ni anaonekana kama mshambuliaji namba 1, lakini baadaye mwalimu amemrotate kumpa warning sign kwamba mimi ukidrop performance atacheza Dese Mukwala.
Yeah.
The same kwa Mavambo. Mavambo wakati anafika Simba alikuwa ni mchezaji muhimu kwenye eneo la kiungo, lakini baadaye wakati ana perform ilikuwa ni message nzuri kwenda kwa kina Ngoma kwamba ili tucheze tunatakiwa tufike kwenye ile standard ambayo Mavambo yupo.
Yeah.
Mwisho wa siku amefika na amemwacha pale alipo, wenyewe wanacheza, yeye anapata dakika kwa kusuasua, means ili naye acheze anatakiwa kufika pale nzia ambako wapo. Angalia mtu kama Kagoma. Na Kagoma amefika ndani ya Simba, yes, kulikuwa kuna sintofahamu zinazoendelea, baadaye akaja akakumbwa na majeraha, lakini akiwepo ndani ya timu unaona kuna wakati anapata dakika, kuna wakati hapati dakika. Kuna wakati Kagoma yuko fit, anakaa bench anamwangalia Ngoma, anacheza na Wakajefa. Kwa hiyo means ni kwamba mwalimu pia anatuonyesha kwamba si kila mchezo anakuhitaji wewe Kagoma, as long as you have a quality. Kuna mechi zinahitaji watu wengine wacheze kutokana na mahitaji ya mchezo. Kwa hiyo ni pia ni hiyo pressure ambayo Fadlu ameondolea kwamba unajua kwenye timu ukiwa unacheza wewe tu Mkai, kuna namna unaharibu kisaikolojia baadhi ya wachezaji, na kuna huo ushindani ambao unaweza ukapotea kabisa kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu wachezaji wanajua hata tutoe jasho vipi, kuna wakati mimi siwezi kucheza, atacheza tu Mkai.
Yeah.
Lakini kwa Simba imekuwa tofauti, na ndio maana kuna muda waga natamani kushuhudia mazoezi yao, kwamba unajua wachezaji wote wakiwa na uhakika kwamba wiki hii kwenye program nikifanya kwenye 9 ya 10 katika kila siku, basi kwenye next game mimi naweza nikapata dakika. Kwa hiyo inaonekana pia ameleta ule ushindani kwenye uwanja wa mazoezi. Okay, show me kitu gani unaweza ukafanya, mimi nitakupa dakika, ukaonyesha wana Simba ni kitu gani ambacho unaweza ukafanya. Na hata kwa wachezaji ambao wakina Mutale hawa, ni kwamba wamepewa dakika nyingi zaidi, wanashindwa kudeliver. Na ndio maana unaona mwalimu anaweza sema kwenye place kwamba namhitaji mchezaji fulani kwa sababu fulani anashindwa kunionyesha kitu fulani.
Yeah.
Ni yeye mwenyewe anakupa dakika, watu wote wanaona, kuanzia viongozi, wanachama wanaona kwamba okay, kuna baadhi ya maeneo tunahitaji wachezaji. Kwa nini leo tunapendekeza baadhi ya maeneo Simba ongeze wachezaji? Ni kwa sababu mwalimu ameweka style of play pale, ameweka identity pale, utambulisho wake, amewafanya wachezaji wacheze kwenye kile ambacho anakiamini.
Yeah.
Mfumo wenyewe unaonyesha kwamba hapa panahitajika mtu na hapa wanahitaji kuongeza mtu. Kwa hiyo wakati mwingine ndio maana nimesema Mkai, ukitengeneza mazingira mazuri ya utendaji kazi kwenye mfumo sahihi, maana yake ni kwamba hata akikosekana leo Mkai ofisini, Jessica atafanya kazi, kwa sababu kuna mfumo maalum umeandaliwa wa kuaccommodate watu wote kuonyesha ubora wao.
Yeah. Kabisa, kabisa, kabisa. Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo kwa Simba nafikiri wamefanikiwa hapo. Yeah.
Na hizi pongezi pasi na shaka ziende kwa coach Fadlu, lakini pia hata uongozi wa Simba pia huwezi Kuweka mbali zaidi, kwa maana wamempa uhuru mwalimu kutimiza majukumu yake.
Yes. Sio amempa.
Na sio tu Uhuru peke yake, lakini pia aina ya wachezaji ambao wamewasajili.
Naam. Okay,
Yeah.
Sio amempa.
ndio.
Inabidi makocha wawe wanafanya kazi kwa muundo huo.
Ndio.
Yaani sio swala kwamba tumekuja tunakupa huo uhuru.
Unajua kwa nini nimezungumza hivyo?
Sasa
Inatakiwa mnielewe kweli kweli, kwa sababu zipo tabia.
Mimi binafsi nimekuelewa kweli kweli.
Umenielewa vizuri eh? Hususan hizi club kubwa hizi, kwenye hizi za madaraja ya kati ambazo kina Jemedari Saidi wanazisimamia JKT Tanzania huko, sijajua kama wao kina Jemedari wanawapangia walimu kikosi. Nimemtaja kwa sababu ni mtu ambaye tupo naye karibu na tunayezungumza mengi kweli kweli, lakini kwenye hilo sijathibitisha. Sasa nimesema Simba na Yanga kwa sababu hivi vitu vipo. Inafika hatua kiongozi anaandika memo kabisa kwenda kwa meneja wa timu kwamba mwambie kocha amuingize mchezaji fulani. Sijui unaelewa hicho kitu ambacho nabainisha. Na hata alivyokuja Benchika, na kukumbusha tu, ilikuwa ni mtendaji mkuu Imani Kajula alibainisha kwamba mwalimu Benchika ni mwalimu mkubwa, ni mwalimu mwenye CV kubwa, na sisi viongozi tunawaahidi wanasimba na kocha kwamba tutampa uhuru, hatutomuingilia majukumu yake. Kwa nini hiyo kauli alizungumza?
Ni kwamba wanafanya hizo vitu.
Hivyo vitu vinafanyika. Inawezekana sio Kajula, inawezekana sio Try Again ama sio Mangungu, lakini hivyo vitu vinafanyika.
Yes. Vinafanyika.
Ni utamaduni ambao umejengeka. Sasa Fadlu anaamua leo ni mwanzishe nani, na hakuna malalamiko yoyote.
Ni kutokana tu na aina ya mechi. Yes, na unajua kitu ambacho na mimi naamini
Hii ni kubwa sana hii. Viongozi wa Simba saluti sana kwenye hili.
Sio saluti.
Mimi
Yaani sio saluti mkai. Yaani makocha no, yaani makocha anatakiwa waachiwe wafanye kazi yao.
Kila mmoja anatimiza majukumu yake.
Ukisema unawapongeza maana yake ni haki yao.
sasa unajua Magunga, ukiwa na tabia fulani alafu ile tabia ukiiacha lazima nikupongeze, alafu ukaiacha.
Tabia ikiwa mbaya alafu ukaiacha. Maana ikiwa nzuri ukaiacha inakuwa tatizo.
kwa sababu unajua unakutana na kiongozi wa timu amekaa zake tu magetoni anaangalia mechi kwenye kideo, haelewi,
Umeona eh?
Piga simu.
Tena sasa sikia, umesikia wakati anaondoka Mwalimu kwenye kikosi cha KMC alichokibainisha Mea, si ulisikia kwa uzuri kabisa
anainua simu tu.
Yeah.
kwamba wakati mwingine tunaona kabisa kwamba timu namna inavyocheza tunatoa ushauri.
Hamna, tunakushauri.
Sijui umeelewa hicho kitu Magunga.
Ushauri unaweza ukatoa.
Sasa kwa
Kuna muda inatumika kauli ya ushauri, ila sio ushauri, ndo maamuzi tunataka yatokee.
mfano tu mdogo, Evans tabia yake ni kuchelewa kazini, lakini Evans akiwa anawahi nitampigia saluti Evans.
Yeah.
Tumeacha kuchelewa kaka.
Hakuna haja ya saluti.
Ni
Magunga hayo hutaki kukubali, lakini ukweli ni kwamba kama kitu kilikuwa hakiendi sawa na kimeanza kwenda sawa, ni lazima upige saluti,
Ndio.
mamdogo
utoe pongezi,
Kabisa.
tutakuwa tunakumbuka au sio haki?
haijalishi kwamba ilikuwa ni kwa haki au ni kwa uonevu.
Yes, kama unakumbuka kuna kocha alikuwa Black Stars na aliondoka.
Yaani baada ya kuwapigia saluti
Baada ya kuondoka alisema nini?
Alizungumza ama ni
Siwezi mimi, huwezi kuwa unanipangia timu afu unataka matokeo.
na kuelewa baada ya mimi napinga hoja ya kupiga saluti.
Ndio.
Yaani unatakiwa wakanye, yaani sio wameacha. Unatakiwa uwekee msisitizo, yaani kwamba hilo swala
sasa si tayari ulishawakanya,
Si ulishawakanya
Kwa hiyo sasa hivi
wamekubali kuingia kwenye mfumo.
wamekubali kuingia kwenye mfumo.
tunawapongeza kwa kuamua kubadilika.
Ndio.
Tunawapongeza
watu wanaacha
Ila
sasa.
kufanya mambo ya ovyo ndio mnawapongeza kuwapigia saluti.
So wameacha, tunawapongeza.
ni wameacha sasa. Yaani ni kama leo mtu alikuwa mteja huko mtaani ameachana na masuala ya matumizi ya dawa za kulevya, lazima umpongeze kwa sababu halikuwa jambo rahisi kuacha.
Tunawapongeza. Umpongeze.
Sasa mtu ameacha, ndio mfano, mtu ameacha tena
Hiyo mifano yaani na watu kupanga timu.
unaanza kumkandamiza tena. Huwezi kumkandamiza, utampongeza.
Yaani hivi kweli Magunga, sasa hivi wewe ni kocha, Kamanda Jeff ndo kiongozi, anakuja anakuambia Magunga, sitaki Rich Kiza acheze pale, nataka acheze huko. Alafu sitaki kumuona Juma anaanza.
Namwachia timu.
Kumbe unaona sasa hiyo ndo kitu ambayo watu hawataki. Kwa hiyo ikitokea hiyo biashara tena haipo, tunampongeza kamanda kwamba umefanikiwa kuacha hichi kitu.
Na
Na ulivyobainisha hapo kwamba ni kwa makocha wakubwa tu, ina maana Simba akija kupata kocha daraja la kati watarudi kwenye huo utaratibu.
Sasa ikirudi tutazungumza.
Sasa ikirudi tutarudi hapa tena.
Unasema unamwachia timu alafu una njaa ya mshahara wa Simba. Kwani unafikiri haya makocha wengine Jemedari, kuna siku si anabainisha hapa kwamba kuna makocha walikuwepo hapa hapa wameondoka, wapo huko wanaomba kazi tena.
Kwenye hizi klabu kubwa wanaona kuna fursa na hizi wewe ulitarajia kwamba Yanga watamuondoa Gamondi?
Mambo ni mengi.
Lakini sasa atapata timu
Atapata timu,
Sawa,
nzuri tu atapata.
lakini ndio hivyo, sisi
ulitegemea kwa wakati huo.
Ama maisha ya football yako hivyo.
ndio wenye mamlaka.
Sisi ndo sisi.
Nyie wakina nani bwana mkai? Mimi nawaachia timu yenu naondoka zangu.
Sawa, ukiondoka tunamleta Ramovic, sawa, lakini tayari tushakunyoa.
Na mimi nitapata kazi sehemu nyingine. Ndo maisha ya football. Yaani nianze kuwanyenyekea viongozi kwa sababu ya mshahara?
Lakini Magunga, hiyo yote tu ni kuchakata tu na kuchagiza chagiza, lakini kwenye uhalisia
Ya.
Serious na kuachia timu.
tukirudi sawa, ndio hivyo, na wapo ambao wamefanya hivyo na tumeona. Lakini tukirudi kwenye uhalisia, lazima tupongeze kwamba kitu kilichofanyika ni kitu sahihi ambacho kinapaswa kuendelea kufanyika.
Ndio. Ya, kabisa kabisa kabisa.
Ndo tunakazia kwa mtindo huo. Kocha anafanya maamuzi, lakini bado pia huwezi jua kama ni kweli anafanya yeye mwenyewe au hafanyi yeye mwenyewe, lakini kwa kuwa tunaona kila kitu kinaenda sawa, basi tunapongeza.
Kuna kocha aliwahi kupita Simba, Sven. Sven alikuwa anawatimua mpaka baadhi ya viongozi kwenye mazoezi kule. So hizi club za Simba na Yanga zina utamaduni wao.
Yeah.
Wakati mwingine wazee wana timu inaelekea kwenye game, nao wanataka wapate fursa pale, watoe ushauri wao, maneno ya wazee. So unajua wazee ni hazina eh?
Yes.
Kocha asema hapana. Kwanza hacheki.
Hii ni
Mmoja kati ya makocha walikuwa wako straight kweli kweli ni Sven.
taaluma. Watu wanasimamia taaluma yao.
Kimzingua na kuachia timu yako.
Taaluma lazima isimamiwe.
Sasa kuna wakati unatamani sana viongozi hawa wawape fursa hawa walimu, walimu wasimame kwenye nafasi zao, wasimamie taaluma yao, lakini kuna muda unaona kabisa kwamba hapa hapana. Sasa ukiona hapa hapana, lazima ukemee, na hicho kitu kikiisha lazima upongeze, na katika kupongeza huko ina maana kwamba hicho kitu kiwe endelevu, kisijirudie. Hiyo inakuwa inapendeza zaidi na zaidi. Tayari hapa na muona Ahmed Ally yuko sawasawa, tupate fursa kumsikia yale ambayo amebainisha kuelekea mbungi hiyo, na mara baada ya hapo tutarudi hapa kuendelea kuchakata zaidi taarifa hizi za kimichezo. Asante, naendelea kuwa nasi.
Tunaelekea Angola, Luanda, kwenda kupambana kuisaidia Simba Sports Club kuingia hatua ya robo finali. Tunaondoka hapa Tanzania tukiwa tunatambua ya kwamba hatuendi kufanya kazi nyepesi na wala hatuendi kukutana na wepesi. Bravos timu yake imebalance, yani uzuri wanaoufanya kwenye eneo la ushambuliaji ndio ubovu walionao kwenye eneo la ulinzi, na ndio maana haishangazi kuona Bravos ndio timu ambayo imeruhusu bao kwenye kila mchezo. Ukianza mchezo wa kwanza dhidi ya sisi ameruhusu bao, michezo mingine mitatu yote iliyofuatia ameruhusu bao, lakini vile vile ameweza kufunga bao kwenye kila mchezo, ukitoa mchezo ambao amecheza na Simba na mchezo ambao amecheza na Constantine. Maana yake ni kwamba anayo safu bora sana ya ushambuliaji. Hasa hili ndio eneo hatari zaidi, kwa sababu linakwenda kuonesha ama kutengeneza tofauti ya baina ya wao na sisi. Na sisi katika mchezo wa kesho tarehe 12, cha kwanza tunachokifanya ni kuhakikisha haturuhusu bao kwa aina yoyote ile. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunatafuta ushindi, lakini lazima tuhakikishe hatufanyi makosa ya kuruhusu bao. Hiyo ndio njia pekee ambayo itatufanya sisi kuwa salama. Bravos ana safu nzuri ya ushambuliaji na hilo limethibitika. Ana magoli mengi ya kufunga, lakini vile vile anavuja vibaya mno, anaruhusu vile vile kufungwa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ya kwanza ni kwenda kuzuia kwanza Bravos asitudhuru. Tukifanikiwa kuzuia hilo, tutakwenda kwenye mpango wa pili wa kutafuta bao la kuongoza. Plani ya kwanza ni kupata ushindi. Ni vema ukaweka malengo makubwa ili ukifeli uangukie kwenye malengo madogo. Yaani weka malengo ya kupata 1000 ili ukikosa upate 500. Lakini ukiweka malengo ya kupata 500, ukikosa 500 maana yake unakwenda kupata 0. Sasa sisi malengo yetu ni kupata ushindi. Na kupata ushindi kwa sababu ukiachilia mbali tunahitaji kufuzu kwenda robo finali, lakini tunahitaji kuongoza kundi vile vile. Iko mahesabu yetu makali sana ambayo tumepiga, sio mahesabu ya kutumia kalkuleta.
Ni mahesabu tu ya kutumia akili ambayo tayari tumeshaweka. Kwa hiyo tunahitaji kuwa wa kwanza kwenye kundi letu ili tuweze kuweka mipango yetu sawa sawa. Sasa tumeweka malengo ya kupata ushindi na tunajiamini tunaweza tukapata ushindi kwa sababu kuu mbili. Kwanza, Angola tumeshawahi kupata ushindi dhidi ya timu ngumu sana Di Agosto, tukaweka pale kamba mbili safi kabisa, nyama kaondoka ametakata. Lakini la pili ni aina ya kikosi tulichokuwa nacho hivi sasa. Ni timu ambayo haina ugenini, ni timu ambayo haina nyumbani, ni timu ambayo inaweza kucheza vizuri popote na kupata matokeo mazuri popote. Kwa hiyo tunakwenda Angola, target yetu ya kwanza kabisa ni kwenda kutafuta ushindi. Ikishindikana tuweze kupata sare. Tukipata sare tunakuwa tumeingia robo fainali nusu nusu, lakini tukipata ushindi tunakuwa tumeshamaliza kazi, kwa sababu tukifikisha alama 12 Bravos hawezi kufikisha hizo alama 12. Maana yake ni kwamba ni sisi na Waarabu wenzetu Constantine na Waarabu wengine wa Mauritania tunakuwa tumeingia robo fainali.
Bwana, mahesabu hayo.
Kalkuleta zinahusika.
Ahmed ni Mwarabu
Yaani unajua kitu ambacho kimenishangaza, wametajwa Waarabu watatu na kwenye kundi wanaenda watu wawili tu.
Wawili.
kabisa na wale wengine wa Mauritania.
Kwani wako kwenye kundi lake?
Ila kalkuleta Simba ina mahesabu yake
Ni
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 mepesi.
mepesi.
mepesi sana ukilinganisha na kalkuleta Young Africans.
Wanasema kama hatuwezi kufunga tusifungwe.
Yeah, ni kweli.
Basi. Yaani kwa ni simple tu. Kama hatuwezi kufunga tusifungwe.
Tusifungwe.
Shughuli imeisha.
Tumemaliza.
Sasa tunapata fursa ya kumsikia Coach Fadlu pia kuelekea huu mchezo.
Yeah.
Haya hapa ndio ambayo ameyabainisha kwa namna ambavyo watawakabili wapinzani wao.
We play a team that is very good at home, a team that is very that likes to play in chaos. So we've got to be very smart in our approach, not got to be very smart in our approach, not try to play the match the way they want to. We have to have a very controlled match with the ball and without the ball. So they like to play a transition match. They like the match to be in chaos. So we have to be very, very smart in our approach. We know a draw will help us to qualify, and then of course we still then need a win against Constantine to be able to be top of the group. We play every match to win, but like I said, it's a very tough match. Bravos has been dominating teams at home, winning Sfaxien at home, winning Constantine at home, and like I said, a very smart approach from our side. It's not we won't play the same game we played in Sfaxien. We have to approach the game with a lot of control.
Kabisa kabisa, Coach Fadlu ameyazungumza mengi sana, lakini tuyachukue yale machache ambayo ameyabainisha. Amesema kwamba sare itawasaidia wao kufuzu hatua ya robo fainali, lakini anajua kabisa kwamba anakwenda kucheza na timu ngumu, na hapo amekiri kwamba Bravos wakiwa katika uwanja wake wa nyumbani wana uwezo mkubwa sana wa kuikamata mechi ama kuicontrol game kwa ujumla wake.
Hii ndiyo orodha ya kikosi cha Simba wekundu wa Msimbazi Simba ambao kimesafiri kuelekea Angola kukipiga dhidi ya FC Bravo, mechi ambayo inatarajiwa kupigwa tarehe 12 mwezi huu wa kwanza. Itakuwa ni mishale ya saa 1 kamili za jioni. Kwa upande wa golikipa Musa Pinpin Camara, Hussein Abeli pamoja na Ali Salim ndio magolikipa ambao wamesafiri na team. Defenders kuna Karabosha Mo, kuna Shemaloni Fondo, kuna Brazaki Hamza, kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kuna Shomari Kapombe pamoja na Kevin Kijili. Midfielders kuna Mzamiru Yasini, Fabrice Luamba Ngoma, kuna Yusuf Kagoma, Elie Mpanzu, Agustine Okejepha, Kibu Dennis, Debora Fernandez, Ladaki Chasambi, Awesu Ali Awesu, Jani Chazawa, Edwin Balua. Kwenye upande wa washambuliaji ama strikers kuna Leonel Ateba pamoja na Valentino Mashaka, huku Stephane Desse Mukwala mshambuliaji huyu akikosekana kwenye hii squad.
ambayo imesafiri na timu kuelekea Angola kuhakikisha kwamba wanaenda kuzichanga karata zao vyema ili waweze kupata alama tatu muhimu ambazo wanazihitaji Simba, ama alama moja mbele ya Angola. Kama watakosa alama tatu, basi waweze kupata alama moja ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kwenda hatua ya robo finali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuambie kwa upande wako, Aishi Salim Manula pia amekosekana kwenye kikosi kama kawaida, ambapo amekuwa akikosekana hasa Simba akisafiri kwenda nje, pia kuzua maswali mara kwa mara kuhusiana na mustakabali wa Aishi Manula kunako kikosi cha Simba. Umekiona kikosi cha Simba ambacho kimesafiri na timu, tuambie kuna mapungufu ya aina gani ama kikosi kinajitosheleza kwa upande wako, namna ambavyo umekitazama. Maoni yako ni muhimu, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.